UCHOYO WAMPONZA MAYELE, Nabi acharuka Yanga, amshukia Mayele. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi ameweka wazi kuwa hakufurahishwa na tabia ya ubinafsi iliyokuwa ikifanywa na mshambuliaji wa timu hiyo Fiston Kalala Mayele licha ya kumweka chini na kumuelezea juu ya jambo hilo. Nabi ametoa kauli hiyo kufuatia mshambuliaji huyo kulazimisha kufunga mwenyewe katika nafasi alizokuwa akipata licha ya kutokuwa kwenye nafasi nzuri za kufunga katika mchezo wa juzi dhidi ya Real Bamako ya Mali ukiwa ni wa kombe la shirikisho Afrika uliopigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa na Yanga kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao yakifungwa na Fiston Mayele na Jesus Ducapel Moloko. Akizungumza na Champion Ijumaa, Nabi alisema kuwa amelazimika kumweleza mshambuliaji huyo juu ya ubinafsi wa kulazimisha kufunga yeye katika mchezo huo hakuwa ni kitu kizuri kutokana na wao kutafuta ushindi wa timu na sio ushindi wa mchezaji mmoja. Nikinukuu kocha Nabi alisema kuwa haikuwa kitu kizuri katika timu na nilimweleza wakati wa mapumziko kwamba hakufanya jambo zuri la yeye kulazimisha kufunga licha ya kutokuwa katika nafasi nzuri, lakini alieleza kwamba hakusikia wakati wenzake walipokuwa wakiomba mpira. Lakini nitaongea naye na wachezaji wote katika eneo la mazoezi kwa sababu nataka watambue wazi kwamba tunachokifanya ni juu ya suala la kutafuta ushindi wa timu na sio mtu mmoja. Hivyo hatupaswi kucheza kwa ubinafsi wa aina yoyote, kwa maana tunafuata malengo ya timu kuweza kufika katika hatua ya robo fainali ambayo ni malengo yetu makubwa katika michuano ya kimataifa kwa msimu huu. Hivyo sio Mayele pekee bali ni wachezaji wengine wote wakina Stephane Aziz Ki, Jesus Ducapel Moloko, Tuisila Kisinda, Kennedy Musonda ambao wote wanacheza eneo la mbele kuhakikisha kwamba wanaacha uchoyo na wanacheza kwa ajili ya timu na sio kwa maslahi yao binafsi, alisema kocha Nasreddine Nabi.